Rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, nafundisha Kiingereza kwa Kiswahili mtandaoni. Nikikufundisha lazima hutarajie Kiingereza, hunarbisha. Sikiliza ninavyofundisha na kama usipoelewa nitamzungu koko.
Tujifunze kuhusiana na sentensi za likuwa katika lugha ya Kiingereza. Mfano ukisema, msanii alikuwa anaimba nyimbo chafu, kuna neno likuwa hilo hapo. Sasa kama aliyekuwa anaimba ni mtu mmoja ndio alikuwa anaimba nyimbo chafu. Na hapa tunaona ni msanii mmoja ndio alikuwa anaimba nyimbo chafu, neno likuwa kwa Kiingereza litakuwa was. Linaandikwa wasi ila linasomwa wosi. Wangekuwa wasanii wengi ndio wanaimba nyimbo chafu isingekuwa wosi. Kwa hiyo sentensi yetu kwa Kiswanglish, yaani mchanganyiko wa Kiingereza na Kiswahili, itakuwa msanii awosi anaimba nyimbo chafu. Download application ya Ticha Zungu, yaani pakua programu ya Ticha Zungu sasa uanze kujifunza Kiingereza muda wowote unapopata nafasi kwa ndani ya miezi 3. Aplikesheni ya Ticha Zungu inashika nafasi ya kwanza kwa ubora katika mtandao wa aplikesheni wa Google Play Store katika aplikesheni za elimu za Kiafrika. Pia aplikesheni ya Ticha Zungu ina wanafunzi zaidi ya 50,000. Karibu ujiunge nami Ticha Zungu.